Katibu katika Wizara ya Ustawi wa Bahari Shadrack Mwadime alisema sekta ya shughuli za bahari ina nafasi nyingi za kazi ambazo zinahitaji mafunzo mwafaka ili kuafikia viwango vya kimataifa.
This is the reason why a number of our young people have been able to access jobs in the shipping lines. We want to enter into MOUs with all these countries that provide these opportunities, so that in case there is anything wanting or an assumption that is there concerning our certificates, we'll be able to do away with them.
Mwadime alitoa wito kwa washirika wengine wajitokeze kukiimarisha chuo cha bandari ili kukiweka katika ramani ya kimataifa.
They can come over, other than the IMO doing the evaluation periodically. They too can come to our institute and do some inspection. And on the basis of that inspection, then engage our young people in their shipping lines.
Mwadime aliongeza kuwa mpango wa utendakazi wa chuo hicho utaweka mwelekeo wa siku za baadaye kwa sababu shughuli zake zinaendelea kuongezeka kila kuchao.
Going forward, we will be setting aside resources as government to ensure that the kind of students we produce here are of the standard required internationally. And not only that, so that we can be able to access the international labor market.
Afisa mkuu mtendaji wa chuo hicho Francis Muraya alitilia umuhimu wa kuanzishwa kwa kozi mbili za kuzima moto na huduma ya kwanza, akiongeza kuwa zitawasaidia wanaofuzu kuwa na maarifa yafaayo. Fredrick Wambua, Undugu TV.